Mtazamaji wa Kidani Stars, sintofahamu na ubishi wa mashabiki wa Simba kuhusiana na hatma ya winga Teleza Deo Kanda na mafundi wengine Mzamiru Yasin na Paschal Wawa umekwisha. Taarifa zilizopo ni kuwa mastaa hao watatu wataendelea kuwepo Msimbazi na watapewa mikataba mipya muda wowote kuanzia wiki hii, ikiwa ni harakati za kutaka kumaliza kila kitu mapema kama inavyofanywa na klabu zilizoendelea. Kanda alikuwa kwa mkopo ndani ya Simba akitokea TP Mazembe. Mkopo wake ulikuwa unamalizika mwishoni mwa msimu huu, lakini Mazembe imeanza kumshawishi kumwongezea mkataba ili endelee kumiliki, lakini amewekea msimamo na anataka kubaki Simba, na wekundu hao wa Msimbazi wamefurahi kumwongezea mkataba wake awe mali yao rasmi. Habari zinasema Mzamiru ambaye ni miongoni mwa wachezaji wenye vipaji vya aina yake amekubali kusaini mkataba miaka 3 na muda wote dili hilo litamalizika pindi mzigo ukiingizwa kwenye akaunti yake. Mzamiru alipotafutwa ili kuzungumzia swala hilo amesema kwanza alikuwa nje ya uwanja kwa muda kutokana na majeraha ambayo aliyapata katika mechi ya mzunguko wa kwanza dhidi ya Yanga, lakini sasa amerejea. Kwa maana hiyo kila kitu kitakwenda sawa. Ishu ya Kanda kusalia Simba imewafurahisha viongozi kutokana na kiwango chake ambacho ameonyesha, kwani licha ya kucheza mechi chache mpaka sasa ameshafunga mabao 7, lakini benchi la ufundi la timu hiyo chini ya kocha Sven van der Beek limependekeza mchezaji huyo asiruhusiwe kuondoka, kwani atawafaa sana kimataifa. Mchezaji mwingine ambaye mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu ni beki wa kati Paschal Wawa, ambaye uongozi umesisitiza kumwongezea mwaka mmoja kwa vile ana vitu vya ziada kwenye safu ya ulinzi. Na mchezaji mwingine ambaye anaweza kuongezewa mkataba kwa mujibu wa chanzo chetu cha kuaminika ndani ya uongozi ni Msudani Sharaf Eldin Shiboub ambaye alikuwa katika kikosi cha kwanza chini ya kocha Patrick Aussems. Wachezaji hao ambao hatima yao ndani ya Simba lolote inaweza kutokea ni Said Ndemla ambaye ananyemelewa na Namungo na Azam, huku wachezaji wawili wa Kibrazil Tairone Santos na Gerson Fraga wanaweza kuachwa kutokana na kushindwa kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza mara kwa mara. Afisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingiza alipoulizwa kuhusiana na kuongezewa mikataba kwa mastaa hao hakukili moja kwa moja, lakini aliweka wazi wako kwenye harakati za kuibalance timu hiyo na lolote linawezekana wakati ukifika. Shiza Kichuya alisajiliwa kwa mkopo wa miezi 6 kutokea Misri, naye panga linaweza kumkuta kutokana na mkataba wake unamalizika huku akiwa hajawahamasisha kwa lolote viongozi na benchi la ufundi. Amecheza dhidi ya JKT Tanzania na Stand United pekee. Habari zinasema Yusufu Mlipili naye yuko kwenye uwezekano wa kuachwa, lakini viongozi wameliomba benchi la ufundi limpe angalau mechi kadhaa wajiridhishe kama kweli amechuja kabla ya kufanya uamuzi. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.